Karibuni magazeti takriban yote yamekuwa yakiongozwa na habari za kisiasa, na leo vile vile habari za kisiasa zimeendelea kutawala katika kurasa za mbele za magazeti haya. Lakini katika upande wa michezo, Yanga nayo yaendelea kung'ara katika kurasa za michezo, lakini ingawaje leo hii basi inasodolewa kwa uchaguzi wake kuingiwa na dosari za hapa na pale. Tunaanza na gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Sitta asema Lowassa alinishtua, asema kujiuzulu kwake kulimuumiza, amsifu kwa uchapakazi wake. Picha kubwa inayomuonesha Spika Samuel Sitta ndio inaopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kipenga cha ubunge udiwani, Kikwete aonya, awataka makatibu kuacha upendeleo, awatangazia kiama watu wa rushwa. Tuangalie habari ambayo ndio inaongoza gazeti hili kwa uchache. Inasema kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyemaliza muda wake Samuel Sitta amesema alishtushwa na kuumizwa na uamuzi wa ghafla wa aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Lowassa kujiuzulu. Habari zaidi utaipata ukurasa mbele gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Mwananchi linaandika Kikwete asema Dr. Bilal shababi kweli kweli, ni baada ya kutinga mkutanoni na wake wawili. Kakobe azuia umeme wa TANESCO kuwaka, na Seleli Shelukindo wa mshangaa Lowassa. Ni habari hizo ukurasa mbele gazeti Mwananchi. Hebu tuiangalie hii ya umeme na Kakobe. Inasomeka kwa uchache kwamba askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship FGBF Zakaria Kakobe amewashukia viongozi wa serikali na kuwaeleza kuwa umeme wa msongo wa kilovoti 132 uliopita mbele ya kanisa hilo hautawaka bila ruhusa yake. Picha mbele hapa ikionyesha baadhi ya wananchi wakifuatilia hotuba ya wagombea urais kwa tiketi ya CCM wakati wa mkutano wa kuwatambulisha kwa wanachama wa chama hicho uliofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam hapo jana. Habari Leo kurasa wake mbele linaandika JK asema nataka nikumbukwe, atamba alihitaji saa 5 kueleza mafanikio yake bungeni, awatuma wana CCM kuelezea aliyoyaacha kwa ujasiri. Ndivyo linavyoandika ukurasa mbele gazeti Habari Leo. Kivumbi kutimka CCM leo ni cha kuchukua fomu za ubunge na udiwani. Ukurasa mbele kuna picha inayopamba hapa gazeti la Habari Leo ikimwonyesha Waziri Mkuu Mizengo Pinda na mkewe Tunu wakisalimiana na mmoja wa wanawake waliofika kumpokea katika uwanja wa ndege wa Mpanda hapo jana. Ndivyo Habari Leo kurasa wake wa mbele unavyoonekana. Jambo Leo lenyewe basi linasema mauaji ya kinyama, maandishi meusi na meupe likiandika kwa herufi kubwa, majambazi ya nyonga walinzi. Maalim Seif asema aliyehamia CCM ameisaliti CUF. Kikwete naye anena asema chapeni kazi, acheni kucheza pool. Habari zaidi ukurasa wa 4, kichwa cha habari ukurasa mbele gazeti Jambo Leo. Habari ya Maalim Seif inasomeka kwamba chama cha wananchi CUF kimetakiwa kuwa makini na wabunge wa viti maalum wakati wa uteuzi wao kutokana na baadhi waliomaliza muda kukisaliti chama na kukimbilia Chama cha Mapinduzi CCM. Majira, foleni za magari ni maisha bora, asema Rais Jakaya Kikwete, asema watakaokamatwa kwa rushwa CCM haitawatetea. Maisha bora hayaji kwa kucheza pool. Picha ukurasa mbele ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mgombea kwa nafasi ya urais kupitia chama hicho akihutubia wanachama jijini Dar es Salaam hapo jana. Uhuru gazeti, JK aonya viongozi CCM kura za maoni, akemea upendeleo, ubaguzi, utoaji fomu, asema watakaotumia rushwa kukiona. Dr. Shein, Dr. Bilal waahidi ushindi. Mbowe alizwa kwao, picha ambayo ikionekana hapa. Hali kadhalika kuna picha ikimwonyesha mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM pamoja na mgombea mwenza wake wakiwasili katika viwanja vya Mnazi Mmoja jana, tayari kuhutubia wanachama wa chama hicho. Tuangalie magazeti yanayoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Naanza nalo gazeti The Citizen linaandika kwamba mpango utakaosaidia kupungua kwa bei za dawa za malaria waja. Ndivyo linavyoandika ukurasa wa mbele gazeti The Citizen. Picha hapa hii inaitwa mshikaki, maana mwendesha pikipiki amebeba watu wawili, lakini ukiangalia wako wanne. Maana kuna mtoto mdogo, kuna dereva wa pikipiki, kuna mama ambaye amembeba na mtoto. Pamoja na kwamba ndiyo inarahisisha usafiri, lakini hatari kidogo hii. Gazeti la biashara la Business Week linaandika kwamba nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zajiimarisha kiusalama, na Daily News ukurasa wake wa mbele linaandika pamoja na masuala ya uchaguzi, linaandika vile vile wanaharakati washinikiza kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa ni huko Zanzibar.
Tugeuze kurasa za nyuma ambako mahususi kwa ajili ya habari za sanaa, utamaduni na michezo. Naanza nalo gazeti Uhuru linaandika kwamba Yanga kizaazaa, Kifuku yajitoa dakika za mwisho, Manji naye atishia kujiondoa ikiwa dash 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 inaendelea huko. Bendera ajivika uwenyekiti kuokoa jahazi. Ujio wa pili waitesa Simba, ndivyo linavyoandika gazeti Uhuru ukurasa wake wa michezo. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo basi ndio tunahitimisha kurasa za mbele na za nyuma, lakini kuna kimoja tumebakisha nacho, ninajua watu mnakisubiri kwa hamu, ni kibonzo. Wapi tunakitoa leo? Hebu nifuatilie. Leo tunakitoa kibonzo chetu kurasa wa nyuma gazeti Uhuru. Kuna mzee Ubwete hapa. Sasa mzee Ubwete kama kawaida yake anaonekana leo yuko na swahiba wake, yule rafiki yake. Leo mama anaona yuko pembeni kidogo. Sasa wanazungumza, mwenzake anampa mipango endelevu kwa familia yake. Anamwambia hivi, nataka nimfungulie yule mtoto wangu wa kiume bonge la baba shop. Umeelewa bana? Mzee Ubwete anaona huyu asinitoe ni shai mimi hapa. Naye anamjibu sasa, hata mimi nataka nimfungulie bonge la mama shop yule mtoto wangu wa kike. Hii inaitwa sikubali kushindwa hii. Sasa TV unakuja kutamka vitu hata vipo ulimwenguni. Haya, labda wale wanaozita zile baba shop na wengine watabuni toto mama shop, ili mradi naye mzee Ubwete apate cha kumfungulia binti yake. Ndio tunahitimisha kipindi kizima cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Kwa niaba ya fundi Isa Didi, mimi ni Salum Mwalimu niliyekuongozea siku ya leo nikikutakia kila la heri. Tukubali kushindwa jamani, hakuna mama shop.